तेरे मेरे दरमियाँ है बातें अनकही,
Okay.
वहाँ है मैं यहाँ क्यों साथ हम नहीं, फैसले जो किए
Basi tamthilia hii inakwenda kwa jina la Mayura Kisura, ila nimekwambia huyu si signora signorita wa kure Espanyora.
क्यों हो गए
Jipatie nakala yako, tayari iko madukani. Ukifika we ulizia tu kwamba naomba tamthilia inayokwenda kwa jina la Mayura Kisura. Ukisema Mayura tu inatosha, lakini ili uweze kuipendezesha zaidi sema Mayura Kisura, ila sio signora signorita wa kure Espanyora. Basi karibu katika sehemu ya 215 ya Love and Secret, yani 215 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi bila ya kumaliza zile sekunde ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 215 ya Love and Secret, hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni borbor.
तेरे मेरे दरमियाँ है बातें अनकही।
Sana söz veriyorum.
Okay.
Ölmüş
Alimwambia na kuapia kwa baba yangu ambaye ameshakufa, sitakuacha uweze kupitia yale maumivu ambayo umeshapitia tena Duygu, lakini
yaşamana izin vermeyeceğim. Yaşadıklarını silemem ama hatır
kama ningeliweza kuondoa kitu ambacho umeshakipitia, basi ningefanya hivyo ili usije ukakumbuka tena.
yapacağım. Dünyadaki bütün güzellikleri yaşatacağım.
Sitaki nikuone mwanamke mzuri kama wewe ukiwa unahuzunika katika dunia hii.
Seversin.
Alimwambia penzi lako tu linatosha kuondoa kila kitu.
Her şeyi
Alimwambia na kuahidi Duygu, nitakufanya uwe mwanamke mwenye furaha kuliko mwanamke yeyote duniani hapa.
Diyorum. Seni dünya
Kweli? Ina maana utanishinda mimi. Utashinda hata furaha ambayo mimi nitampa mpenzi wangu. Kweli pilot? Ah, sikubali se. Huwezi kunipita katika hili.
Ben gideyim artık. Baba.
Basi tayari, ngoja niende.
Her şey.
Baba asije akapiga simu hapa ama akatukuta kama kawaida yake. Uwe na usiku mwema. Uwe na usiku mwema nawe pia. Basi akiwa anamsindikiza kwa macho, alimwita Duygu na kusikiliza.
Efendim?
Alimsogelea. Sijui anataka mwambie nini. Alimsogelea karibu zaidi, alafu
seni seviyorum.
alimwambia nakupenda. Nakupenda sana.
Ben de seni
Alimwambia nakupenda pia. Bana, mapenzi mule mule. Lakini bana, wakati Duygu anaingia ndani, kunaona kuna mtu kama anamchola hivi, anamwangalia pilot kutoka kwenye gari. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Nejm. Bado anaendelea kumfuatilia pilot na anamtaka Duygu.
Ben çok merak kızı ama
Belihanie, unajua naanza kupata wasiwasi.
Ara.
Au nimpigie simu?
İçim rahat.
Akasema nimpigie. Hata mimi nimechoka kumsubiria.
Allah acıyı yaşamaya benim yüreğimde
Mwenyezi Mungu tu anajua. Tunaomba nisije kama limempata jambo lote baya.
Allah.
arıyorum.
Ara.
Basi ilibidi wampigie.
Ben geldim.
Lakini mama isikia nimekuja, asema asante Mungu.
Kür.
Wazazi wanaishi kwa wasiwasi kweli sasa hivi.
Uykucum öldük merak.
Ambia Duygu, yani bado kidogo nife kwa wasiwasi.
Neredesin sen?
Kuna jambo baya ambalo limetokea.
Nasıl anlat?
Söyle.
Tuambie kuna nini?
Sevda.
Sevda mama. Sevda ametekwa.
Ne?
Nini?
Hey Allah!
Nani atakuwa ni pilot huyo? Kwa sababu ya pilot, si ndio?
Kötü yüzünden.
Ambia baba, Sevda na pilot inahusiana vipi?
Ne alaka?
Eski kocası.
Inasadikika kwamba ni mpenzi wake ndo ambaye amemteka.
Benim Hayriye Hanım'ı düşünüyorum.
Sijui Heri anapitia hali gani sasa hizi.
Düştü.
Mungu pekee ndo ambaye anajua.
Çeken bilir tabii.
Bizim gibi.
Ambaye ni kama tulivyokuwa sisi vile, na yeye atakuwa anapitia wakati huo huo.
Bir daha böyle bir şey yaşamayacaksınız.
Lakini haya hayatatokea tena. Kila kitu tumeachana nacho.
Baba.
Si ndio baba?
İnşallah.
Alimwambia insha Allah, unayeongea yawe kweli.
İnşallah.
Yawe hivyo hivyo.
Kae, tunafanya nini sasa?
Yapacağımız belli.
Alimwambia tunachofanya kinajulikana, ni lazima tumalize hii biashara ambayo tulikuwa tumeianzisha.
Bitir. Dokunmalısın. Yemeklerinizi mi beğenmedin?
Kwa kifupi ni kwamba Nejim ameshaanza kumpenda Duygu, yani anampenda, yani tangu siku ile hamtoki kichwani mwake, anamfikiria kila wakati. Anasema ah, Duygu jamani, Duygu we utaniua mimi, mbona unataka kuwa kama vile Mayura kisura wewe? Basi ikiwa ni majira ya asubuhi,
Kolay gelsin.
tunamwona Nejim akiwa anaingia katika pharmacy, lakini akiwa na bastola anamnyoshea Duygu. Na kwenye pharmacy humo hakuwa Duygu peke yake, alikuwa ni babake pamoja na mamake.
Senin ne işin var burada?
Anamwambia unafanya nini hapa?
Kalan işimi tamam.
Amesema nimekuja kumaliza biashara ambayo kumalizwa.
Duyguyu alıp gideceğim.
Nitamchukua Duygu na kuondoka.
Anne polisi ara.
Anaambia utaita polisi.
Gel.
Piga simu polisi.
Duymadın.
Amesema nimesema nitamchukua binti. Acha simu hiyo. Mzee Ilhan anataka kuingia, alipigwa moja nzito sana. Ilhan, hawezi kumchukua binti yangu. Alinyosha bastola mama. Alimwambia sogea pembeni. Mzee akazimishwa teke lingine la maana. Wanaita msaada. Aliambia siwezi kumwacha binti yangu. Basi sawa, utakufa.
Teyzeciğim.
Alipigwa risasi mama ya tumbo. Duygu akiwa anashuhudia hilo. Mama anaenda chini. Anaita mama. Na Duygu anamchukua. Mzee Ilhan akiwa chini. Basi mzee anajisogeza kumwahi mke wake. Anasema hapana, lakini kumbe ilikuwa ndoto bwana. Meral, Merale, Meral, Merale we, Merale mke wangu Merale. Merale wewe, Merale, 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 Merale. Wewe amka, ndoto hizo.
Kendine gel.
Amini.
Hayatım.
Ndoto zingine hizi bwana. Uko sawa kweli wewe? Mzee atakufa huyu. Yote sababu ya pilot ya. Pilot utaua mzee wa watu huyu.
İyi misin?
Nini? Uko sawa wewe? Niko sawa. Hebu ngoja kwanza. Da. Natupa pressure hapa kumbe ndoto bana. Watu tutaki misiba saa hizi. Ilibidi akamwangalia binti yake.
Duygu.
Duygu, Duygu binti yangu. Baba, habari za asubuhi. Amwangalia yuko salama.
İlhancığım ne oluyor?
Ilhan, nini kinaendelea mpenzi?
Ben bir yüzümü...
Alisema basi ngoja kwanza nikanawe. Then nitakuja.
Annem ne oluyor?
Kwani kimetokea nini mama?
Bana.
Sasa sijui mwe.
Biraz önce bir gördü onu.
Ndoto tu. Alikuwa na ndoto ameamka na weweseka.
Hala.
Sijui hata ni nini.
Aa.
Ah, ushaandaa chai eh?
Sen.
Basi tunarudi kwa Sevda
Biz Sarp'la çıkıyoruz.
akiwa amejipumzisha, nasikia anasema mimi naondoka, lakini kuweni makini Sevda asije akatoroka hapa.
Evde kaçmasın.
Asije akatoka ndani ya jengo hili.
Ama kılına bile zarar gelmeyecek, anladın mı?
Lakini usije ukagusa hata unywele wake.
Tamam.
Na kuamini. Na kuamini kwa Sevda, sawa?
Size emanet.
Basi Sevda aliona kama Uygar anaondoka itakuwa ndo njia pekee ya yeye kuondoka, ya kutoroka hapa. Pengine zile dua ambazo alikuwa anapiga, basi Mwenyezi Mungu anajaribu kumsaidia.
Düşün Sevda.
Aliambia Sevda, fikiria kitu, fikiria jambo gani ambalo unatakiwa ufanye. Tunarudi kwa Ali akiwa anashindwa kula.
Bugün de seninle birlikte
Baba, lile kitu anaenda kuendesha meli ambayo amenunulia da Sevda, lakini Ali hajasikia.
Ali.
Ali,
Çocuk bir şey soruyor.
mtoto anakuuliza mbona umjibu? Ah, ulikuwa unasemaje?
dükkana gelip bir gelebilir miyim?
Nilikuwa nataka tuendeshe ile, utanipeleka lini kwenye
Ben bugün dükkana gitmeyeceğim ama.
store yako kwenda kuchezea laptop?
Bak sana söz veriyorum.
Alimwambia leo hatuwezi kwenda, tutaenda siku nyingine na kuahidi, lakini pia tuenda kuendesha ile boti ambayo
Ama dükkana geldi. Bir de ablanın hediye ettiği
Gerçekten mi?
amekununulia dada Sevda. Kweli? Alimwambia ndio, lakini mara aliweza kupokea simu.
Yakup.
Jacob, niambie umepata jambo lolote?
Buldum Ali.
Nimeshapata Ali.
Kaçıran aracın yerini tespit
Tumepata location ambayo ile gari ambayo ilimteka Sevda ipo.
Bana hemen konum
Naomba nitumie location sasa hivi.
atıyorum.
Sawa, ndakutumia. Wamepata gari sehemu gani ilipo. Kwa hiyo anahitaji kwenda. Anaiangalia familia yake, lakini hana budi, ni lazima aweze kuiacha.
Civarında halinde
Lengo ni kumwokoa. Anasema gari imeshapatikana ambayo ilikuwa imemteka Sevda.
diyor. De öğrenmiştir zaten.
Najua Ale atakuwa ameshalijua hilo pia,
Peşlerine düşmüştür.
na lazima atakuwa anamfuata saizi.
Arkadaşlar kısmalar.
Lakini usihofu, comrade anafuatilia kila kitu.
İnşallah canım.
Akamwambia vizuri.
İnşallah.
Sawa jana.
Sen ilgilen.
Na wewe pia ufanye hilo.
Kontrolüm altında.
Akamwambia sawa, kila kitu kipo chini ya utawala wangu, nitakiendesha vile ambavyo inatakiwa. Anasema sadaka siku zote huwa inaondoa matatizo.
Ali hocam.
Mwalimu Ali, Hüdaverdi, unafanya nini?
Hüdaverdi.
Sadaka belayı
Alimwambia sadaka siku zote huwa inaondoa matatizo.
eder.
Sadaka siku zote huwa inaondoa matatizo. Uliniambia hivyo Mwalimu Ali.
Atıyorum hocam.
Kwa hiyo najaribu kutoa sadaka kwa kile kitu kidogo ambacho ninacho, ili lengo uweze kumpata Sevda, uweze kumuokoa Sevda na Sevda asipate matatizo.
Yeter ki Allah'tan beri neyim var neyim Sevda abla geri gelecek. Olmayacak.
Kwa hiyo ninatoa hii sadaka. Alimwambia asante sana Hüdaverdi, nashukuru, nashukuru kwa kunijali.
Hem dua
Naamini maombi yako yatapokelewa.
bir şey olmaz. Onu kurtarabileyim. Dua et.
Dualarım seninle hocam.
Mwalimu Ali, maombi yangu naomba umpate Sevda.
Sevda abla geri gelecek bir şey.
Sevda natamani arudi tena, sitaki chochote kimpate.
Sadaka. Sadaka belayı defeder.
Natoa sadaka kwa sababu sadaka huondoa matatizo. Anaenda kuendelea kuimba kwamba sadaka huondoa matatizo. Kama ni somo hilo, tuwe tunatoa sadaka kuondoa baadhi ya mikosi. Uolewi kumbe sadaka utoi. Biashara ziendi kumbe sadaka utoi. Mambo yanaenda hovyo hovyo kumbe hujai kutoa sadaka. Tuwe tunatoa sadaka. Basi Sevda ilibidi aanze kutoa kitu kimoja baada ya kingine, lengo ikiwa aweze kutoroka hapa. Basi alifungua ule mlango na akiwa anahitaji kutoka katika ile eneo. Akiwa yupo juu aliweza kuangalia vizuri, lakini hakuona mtu. Lakini sisi tunaona chini kuna mtu mmoja bado yupo. Basi baada ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote yule, aliamua ashuke na kuanza kuondoka, akiamini anatoroka.
Sevda Hanım.
Sevda, unaenda wapi?
Nereye?
Aligundua kumbe ameshaonekana.
Ben
Alimwambia, unajua nimeweka kidogo ndani, nataka nipate hewa safi nje.
sabah almak istedim.
Kusura bakmayın ama
Aliambia, lakini Ugari amesema usitoke nje, huruhusiwi kutoka hapa.
boşuna uğraş.
Na funguo ninayo mimi hapa, wewe huwezi kutoka.
Peki.
Ambia vizuri. Basi ilibidi amsogelee.
Rica etsem bir
Basi naomba uniletee hata glasi ya maji. Alimwambia sawa. Ile anaondoka alimpa kichwa jamaa chini. Walinzi wengine nje walisikia hizo kelele, ilibidi waingie. Ilipoingia Sevda amebana pembeni, akawa ndo nafasi ya kukimbia hii. Aliwafungia kwa nje na kuweza kutoroka. Basi walinzi wengine pia waliweza kuja baada ya kuona Sevda anakimbia, lakini Sevda alitoka spidi sana na kuwaacha. Muda huo kuna gari ilikuwa inaingia, hatujui ni gari ya nani. Walikuwa ni walinzi wengine wanakuja. Kamateni Sevda huyo asitoroke. Fika mbele kuna geti. Anafanya nini? Watu wanakuja spidi sana wanamkimbiza. Alifanikiwa kuifungua. Ali naye pia alikuwa anakuja muda huo.
Araç durdu Ali.
Jacob, Gari imesimama sehemu.
Nerede?
Nitumie address.
Beykoz ormanında bir yerde.
Sevda'yı orada tutuyor olmalı.
Akaambiwa Sevda atakuwa amefichwa karibu na maeneo hayo.
Dayan Sevda.
Akaambia Sevda, vumilia kidogo tu, karibu na kukuta na kuja kukusaidia.
Geliyorum seni.
Basi pilot pia alikuwa anatoka muda huo.
Pilot!
Pilot,
Nereye kardeşim?
unaenda wapi asubuhi asubuhi?
İşim var oğlum.
Kuna jambo enda kufanya.
Tamam, anladık.
Sawa, naelewa, lakini huwezi kuondoka tu hivi hivi.
İşim var da gidiyorsun. Bize niye söylemiyorsun be kardeşim?
Hivi huwezi kuni